Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story mbalimbali ambazo zinazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona kila ambacho Zari Boss Lady bwana siku ya jana aliweza kukizungumza kuhusiana na Mange Kimambi, kusema kwamba Zari bwana kashazeka kwa sababu kwenye picha zake tu ndo anakuwa anaonekana ni mzuri, lakini akichukuliwa picha au video na watu wengine, zile video zisipoeditiwa na nini, basi sura yake ikitoka ile sura halisi, Mange Kimambi anakuambia ni mtu mzee aliyezeeka sana. Unaona bwana kwamba ameshazeeka, ameshazeeka, ameshazeeka sana. Kwa hiyo Zari akawa amemjibu kwa kumwambia kwamba jamani, hizo video pamoja na picha ambazo mnaziona sio kwamba mimi yani hizo video na picha mnazoziona zimenitoa vibaya, ni kamera za watu tofauti tofauti, na hapo ni walikuwa ni waandishi wa habari ambao kila mwandishi wa habari ana kamera yake yenye quality yake. Kwa hiyo anasema kwamba uhalisia anaujua yeye pamoja na watu ambao wanamuonaga live, lakini kwa wale ambao wamezoea kumuona kwenye mavideo na nini wanaweza kazania labda anawadanganya, lakini kiuhalisia wale ambao wanamuonaga live ndo wanajua jinsi ambavyo alivyo mzuri. Anasema kwamba kazi yenu nyie ni kuedit videos ili muweze kusatisfy your empty souls. Anasema kwamba lakini hiyo haibadilishi chochote katika maisha yangu. Kuedit video zangu na kunifanya niwe mzee haisaidii chochote katika maisha yangu. Anasema kwamba shida yoyote haitanitokea kwangu mimi. Anasema kwa sababu mimi ni mbarikiwa. Za kwamba siku zote mnataka kuniweka pamoja na watu wenye miaka 20 na 30, wakati mimi mnazungumzia mtu mwenye miaka 40 plus. Anasema kwamba Mwemuloza anasema kwamba watu hawataki kujua ukweli, wanachotaka ni kwamba watu hawataki kujua ukweli, wanaonijua ndindindi ni wale ambao wananionaga mimi live. Anasema kwamba hizo jamani zilikuwa ni video za kwenye press conference, video zote ambazo zimetolewa na media mbalimbali. Anasema kwamba ayakusinze abakusinze fact, ayakusinze abakusinze, sijui maana yake alikuwa anamaanisha nini. So Juma Lokole bwana akawa amechukua yale majibu ya Zari Boss Lady ambayo alimjibu Mange Kimambi na kuja na kusema kwamba mmemsikia Zari jamani, makeup inamzeesha. Je, ni kweli au sio kweli? Yakaja akasema Zari, we love you so much. Hata ukizeeka kila mtu atazeeka tu. Muhimu ni kwamba umeachieve a lot, alafu pia umezeeka, umezaa watoto watano lakini bado unaonekana ni mzuri na mwenye afya tele. Respect to you Mama Pinto. Yakaja akasema we naye unachosha kwelikweli, kwa sababu kwamba na bado nitakuchosha. I speak my mind. So kwamba na and I can never hate on a successful woman. Kwangu ni positivity tu. Yakaja akasema hakuna siku nimesikia wala hakuna siku nimesikia wala kumuona live wakisema amezeka, na hawa haters, na hawa ni haters tu ambao wanategemea social media ndio wabulu watu. But napenda jinsi ambavyo Zari who overcome all this. Yakaja akasema pia kwamba true kabisa, hata huyu Juma Lokole husema cameras waga hazimfanyii vizuri. Anasema kwamba ni mzuri kuliko hata kwenye social media. Anasema kwamba kweli kabisa. Swali ni ukimtusi amezeka, wewe binafsi unaongezeka, kwamba wewe binafsi unaongezeka nini kwako? Hasa kwamba nothing, kuna chochote kile, situation yako ni ile ile tu bado. Akaja akasema pia kwamba ila Tanasha Donna Oketch ana sura ya kitoto hadi raha, sina timu nimesema tu. Yakaja akasema hata huyo akifikisha watoto watano na umri kama wazazi Boss Lady mtasema kazeka. Kila mtu anapitia huko.
Na atapitia huko. Yakaja akasema kwamba unajua, utajua haujui. Sasa kwamba kalale kalale nacho, anasema sibishani na mpika chai mie. Yakaja akasema pia kwamba inalingana na umri wake. Hata Zari Boss Lady alikuwa na sura ya kitoto pia kwenye umri huu ambao Tanasha Donna Oketch alionao. Alafu msione ajabu kuzeeka kwa Zari Boss Lady. Hivi mama zetu humu majumbani bado kwani ni vijana? Anasema kwamba tunajisaulisha kweli kweli kama sura inaendana na age jamani. Akaja akasema kwamba we dada utakuwa ni mgonjwa sio bure. Kuna sehemu nimesema Zari Boss Lady ni mzee. Mimi sina timu, nimecomment ninachokipenda. Yakaja akasema pia kwamba hivi nani azeki? Nani hatazeeka? Alafu labda mfe kabla au labda mfe kabla ya umri wenu, kabla ya umri wa uzee. Anasema kwamba hebu punguzeni hasira na Zari Boss Lady. Hapo mkumbuke ana watoto watano, wengine hata kuzaa bado, lakini tayari mmeshazeeka. Yakaja akasema kwamba shida sio uzee, shida ni je, hela ya kujipimpu nayo? Hizo sajari anazozifanya zinahitaji hela. In short, kama hutaki uzee ni uwe na hela ya kujiweka mtoto. Yakaja akasema kabisa pesa hawana, wamebakia makasiriko tu, yaani wabongo bwana ni shida tu. Akaja akasema pia kwamba ina mkomaza wapi age go huyo ashakoma. Yakaja akasema tatizo akiwekwa na binti wa 2000 anaonekana binti kachoka, maana kuna kuzeeka na kuchoka. Yakaja akasema ni kweli, hata mimi nikipaka naonaga inanizeesha haki. So huyu hapa anasema makeup akipaka wage namzeesha. Kwa sababu kwamba kwani kuna kosa akizeeka jamani? Kwa sababu kwamba hajatumia video ya kawaida, anasema kwamba asione watu wajinga bwana. Anasema kwamba hebu tuache bwana, wewe ushazeeka utake ustake. Eti wewe ushazeeka utake ustake. Huyu akaja akasema pia kwamba mwambie avue wigi na hayo marangi ndo utajua uzee ni nini.